Nitakutajia mbinu mbili ambazo zinaweza kufanya upungue kwa haraka ukiwa nyumbani. Na hii sio mazoezi, sio kukimbia, wala sio kujitesa sana. Cha kwanza, tembea. Sawa. Ukiwa unatembea mwili wako unapata, tunasema, nafasi ya kupata oksijeni ya moja kwa moja kuliko kukimbia, kwa sababu kukimbia unahema haraka. Sawa, oksijeni inaingia, hewa inaingia, inatoka, inaingia, inatoka kwa haraka. Lakini ukitembea unaweza kuvuta hewa ikaingia kila sehemu yote za mwili, na elewa kwamba mafuta yanachukia hewa ya oksijeni. So ukiwa unatembea mara kwa mara, ukiwa unatembea sana hatua 6,000, 7,000, 8,000 kwa siku, itakusaidia kuchoma mafuta halisi, hasa maeneo yako tumboni ni kila kitu. Namba mbili, funga. Sawa, tuseme kufunga, tunasema usile asubuhi au tunasema kula baadaye. Hatukumbwa kula mara tatu mara nne. Kitu kinachofanya tuamini kuwa chakula cha asubuhi ni chakula cha muhimu zaidi, au kula mara tatu, kula na snacking, kula mara nne plus kwa siku ni muhimu, ni kwa sababu ya viwanda vya vyakula. Wanatengeneza siku hizi viwanda vingi vya vyakula, wanatumia kama fursa. Kuna vinywaji ambavyo hata vijulikani vimetoka wapi, kuna vyakula ambavyo hata miaka 10, miaka 30 leo havikuwepo, lakini siku hizi vipo. Ndio tunavyokula na watuambia lazima ule hivi vitu ili uweze kutumiza sijui nutrients. Wanaweka, wanasema chakula kina nutrients, kina vitamins, kina nini. No, hakuna chakula kinachotengenezwa na viwanda alafu kina nutrients hizo. Vyakula halisi vyenye nutrients nature imetupatia, asili imetupatia, Mungu ametupatia, hivyo ndio vina nutrients na sio vyakula ambavyo tunaaminishwa wao vinatupatia nutrients. Sawa, kwa hiyo unataka kupungua, basi zingatia kufunga. It means itakuondolea mazingira ya kula vyakula vya mara kwa mara. Mtu anakwambia, namwambia labda usile wali, usile ugali, usile chips, anakuuliza nitakula nini? Sababu asubuhi nakula mkate, mchana amezoea kula ugali huyu mtu, na usiku amezoea kula wali. So ukimwambia ache vitu vyote anahisi kama anataka kufa, anataka kushinda njaa. Lakini ukishamwambia utoe usile asubuhi au asili asubuhi kwa sababu sio muhimu, it means mkate ameshautoa. Ukimwambia kula mara moja mara mbili na lipiti chakula chako cha mchana, au kama utakula mara mbili lipiti chakula cha mchana na cha usiku same same. Huyu mtu ukimwambia ale viazi, ale mayai, ale kabichi, ale mboga mboga, ale ndizi, ale maboga, hawezi kupata shida nini chakula. Lakini tumeaminishwa tunatakiwa kula mara tatu, mara tatu plus. Ndio maana tunaamini hatuwezi kuacha wali, hatuwezi kupunguza kuacha ugali, hatuwezi kuacha kabisa chips wala mikate wala ngano and soda and juice and kila kitu. So zingatia hayo na utafika mbali.